Ili Mungu aachilie muujiza, anataka aone wewe umetazama nini. Mahali popote ulipo, nifuatishe maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, unirehemu kwa sababu nilijitazama kama maskini. Nilijitazama kama mimi ni wakulima eka moja. Nilijitazama kama mimi ni wa huduma ndogo. Nilijitazama kama wewe Mungu ni mdogo. Kwa sababu ya mtazamo wangu wa kukutazama kama hauwezi nipa hela, na ndio maana sijapata hela. Naomba unirehemu e Bwana. Fuatisha haya maombi. Sema, nilijitazama kama ugonjwa huu wa mauti, lakini leo ninaukataa. Sio ugonjwa wa mauti, ni ugonjwa wa uzima. Mitazamo iliyo ndani yangu ambayo imekuja kwa sababu ya kitu fulani kizito kilichokuja juu yangu, na kuondoa mtazamo wa kuishi, na kuondoa mtazamo wa kujikatia tamaa kwenye uzao na kwenye ubinti wangu. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Kila mtazamo nilioubeba ambao Mungu haukupi matokeo, asubuhi ya leo ninaomba toba. Asubuhi ya leo ninaomba rehema. Asubuhi ya leo ninaomba unirehemu e Bwana. Ninaomba uniondolee kila giza. Nami ninakualika asubuhi ya leo. Mungu, ninaomba toba. Kila mitazamo mibaya ambayo niko nayo ipate kuondoka. Mungu, ninaomba rehema zako. Mungu, ninaomba unisamehe. Baba, ninaomba unirehemu kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila mtazamo ambao umenifanya mimi nionekane ni duni, nionekane siwezi, ninaonekane stahili. Baba, leo ninatubu juu ya kila aina ya dhambi ambayo nimejitendesha moyoni, na wakina Penina wamenitazama kama maskini kwa sababu ya mtazamo niliyotazama. Bwana asifiwe. Kitu kingine ambacho nataka nikwambie ulipo mahali popote, Ana alijitazama kama hawezi kuzaa. Alipoanza kujitazama kama, alipoondoa wazo la Penina ndani ya moyo wake, akaweka wazo lake, Bwana aliondoa wazo la Penina lisiwe na nguvu. Jambo la kwanza, adui mpaka wamekutazama hivyo kwa sababu wametangulia kuwekeza kwanza ndani yako mtazamo wa kutokufanikiwa. Baba, ninaomba toba juu ya mtu huyu ambaye yuko kando ya redio yake, anatarajia kupata muujiza saa ya leo. Nimesoma kwenye Marko sura ya 5 namna ambavyo yule mwagalasi aliponywa, na alitazama Yesu kwamba anaweza kumponya na yule mjane na yule ambaye alikuwa mgonjwa. E Bwana, nakumbuka watu wale ambao walikuwa wakikata miti, ghafla mmoja wapo shoka likadondokea katika mto, akasema ole wangu, maana shoka hii niliazima. Na ndipo Mungu kaachilia upako, na ndipo Mungu kaachilia muujiza wako. Elisha akakata mti akaueleza juu yake, maana alitazama kwamba kwa mti kama Mungu anaweza kanasa chuma. Sikiliza nikwambie, tazama ambao Bwana ninao saa ya leo ni kuona majamii ya watu iliyonizunguka na inayosikiliza Tunduma iliyo CFM wanapokea mponyaji Bwana. Mtazamo wangu saa ya leo ninalitazama lile neno la Mathayo sura ile ya 28 ambalo umesema nikaponye wagonjwa na wafu wakafufuke na waliofungwa wakaweke huru. Huo ndio mtazamo wangu asubuhi ya leo. Haijalishi watu siwaoni, lakini wao wananisikiliza. Lakini ninachotangaza leo ni kuona uponyaji wao. Ninajiona kama Bwana, nina upako kama wa kwako, nina nguvu kama za kwako. Kwa hiyo majira ya leo, wale waliofungwa na vifungo mbalimbali vinakwenda kuachia saa hii, vinakwenda kuachia saa hii. Ninaombea mwili wako katika Kristo Yesu. Unaweza ukapiga simu yako ukaandika ujumbe wako, tutaomba na SMS mbili mbili, lakini tutapokea simu yako. Kwa hiyo utasikiliza namba inapotajwa. Uponyaji wako uko hapa. Ondoa ule mtazamo wa roho ya umaskini. Ondoa mtazamo ya kwamba wewe huwezi kujenga. Ondoa mtazamo wa kujenga kanyumba ka vyumba viwili. Anza kutazama nyumba ya vyumba 20. Ondoa mtazamo wa kuacha ibada. Anza kutazama kuongeza ibada. Ondoa mtazamo wa kwanza kuona kama wewe ni mgonjwa hauwezi kumaliza mwaka huu. Anza kutazama utamaliza mwaka huu. Anza kutazama baraka za mwaka huu. Ondoa kabisa kila mtazamo ulio ndani yako. Unayepiga simu hapa, hakikisha umeondoa mtazamo wa utasa. Hakikisha umeondoa mtazamo wa kuolewa. Hakikisha ondoa mtazamo wa kujikatia tamaa kwamba hautaolewa. Ondoa huo mtazamo, nami nitakuombea asubuhi ya leo. Karibu mtangazaji.
Na msikilizaji, unaweza ukaandika hitaji lako kupitia namba ya simu ya ujumbe mfupi wa maandishi ama SMS 0733 218077, 0733218077, lakini kutupigia hapa ndani moja kwa moja ni 0737450310, 0737450310. Dakika 29 mara baada ya saa 11 kamili alfajiri, unasikiliza hii ni Tunduma NLC FM.